Kutuma umwekee mwanangu matakataka kwenye maji ya kuoga. Kama sio uchawi ni nini?
Jamani mama, eh? Sifike sehemu basi hata tunanilii. Mimi niliona tu nimuungie at least aoge maji kidogo yanayonukia. Nimemisi mme wangu na mimi jamani kumfanyia matashtiti.
Ndio mwendo ulikuwa wapi siku za nyuma? Sasa hivi ndio unajifanya unampenda sana? Baada ya kukuletea mke mwenzio. Sasa kwa taarifa yako, hayo maji uliyomwekea ulitakiwa ujitengenezee, ujiwekee mdomoni. Unywe ili mdomo wako unukie, unene mema. Sio unakuja unamwekea matakataka ili mwanangu aweje. Sasa kama ni dawa zako zimebuma, tumezigundua hazifanyi kazi.
Kila ninachokifanya humu ndani ni kibaya jamani. Mnataka nijinyonge labda roho yangu ndo ifanyeje? Mimi namfanyia mahaba mme wangu, wewe mme wako si ulimwacha wapi? Kwani unakuwa hivyo? Na ikamfanyia mme wako huko kijijini kwenu.
We pumbavu wewe, nenda kamwambia yeye kwambia kufundishe vizuri. Sasa kwa taarifa yako unajifanya umeondoka. Hayo maji haogi na mbadilishia maji mengine. Tafuta limbota kwingine, mpumbavu wewe. Nyumba inakushinda hivi hivi lione. Una hataja ya kuoga maji yake, ni takataka yake hii.
Wallahi mama hata ilikuwa kuwa na dawa ati.
Nishalisuuza mwanangu, wewe kaoge. Hamna kitu kinachoendelea hapo, kaoge mwanangu.
Sasa kunifanya zuzu ama vipi huyu mwanamke ati? Eh?
Yaani nikikwambia utacheka, oga kwanza umalize uje nikwambie.
Hey. Wallahi mwanamke ashuvisa huyu. Afanya nini ati? We kama wapigwa bao na mtu mwingine wapigwa tu, wajirekebisha na mambo mengine, si maji kutia dawa. Ati watia dawa mimi shalogwa na mtu ashakufa.
Chumba na hicho ni chumba. Hizo nondo mtastua. Mkiamua mweke vinanini madirisha ya vioo, wekeni madirisha ya vioo. Sawa? Hapa kuna sebule kubwa hapo. Ulishaingia siku ya kwanza unakumbuka? Pale mtaamua hata kufanyia sakramenti. Mtakuwa mnapata pale za jumuiya na vipaimara hapo hapo, si ndio? Chumba hiki ambacho nalala Jeba na mke wake hicho. Mtakuwa mnatunzia msalaba hapa mbele mnafanya vipaimara, sawa?
Haina shida.
Yaani mradi kazi ya Mungu iende. Sawa?
Sawa.
Kwenye upande huu mwingine huko nyuma kuna watu walikuwa wanalala. Pale mtakuwa mnaweka masista wanajiachia na kufanya jiko.
We Mtigai, nini kinaendelea hapa?
Sio nini kinaendelea, ubebe vitu vyako utoke, watu wa kanisa wanakuja kuanza ujenzi.
Sijakuelewa bado.
Nimeuza hii nyumba kwa masista, nimetoa sadaka jamani.
Kaka Jeba anajua kama unauza hii nyumba?
Anajua hiki kiwanja cha kwake.
Muongo, subiri mimi nikamwite. Kaka Jeba!
Umesikia mchungaji? Usitishwe nao makelele yote. Huu uwanja mtakuwa mnafanyia jumuiya, hata mkijenga kanisa hili ni eneo langu hili hapa. Sawa? Umesikia sasa mchungaji? Hapa mweke vioo, mtoe mananili.
Wewe wafanya nini hata?
Jamani, mimi naomba tu ubebe huyo mke mdogo huko. Chukua matakataka yenu mtoke, nimetoa sadaka hii nyumba ya kanisa.
La haula kuata. We baba yetu ataka kufanya nini huyu? Mbona siwaelewi nyinyi hapa?
Sadaka kanisani ya kiwanja.
Hivi jamani, wallahi mimi Mungu wewe. Nasemaje? Kama anafanya makosa mimi kwa huyu mwanamke wa Kihaya, waamua kuniadhibu hivi, naomba unisamehe Allah. Mimi najuta ati kukuoa wewe. Kama nafanya makosa mimi basi Mungu anisamehe mie. Najuta wallahi wa billahi taufiki, ha?
Mchungaji usimsikilize, badala ya mshukuru Mungu kwamba mimi hapa sijataka kuweka gesti ya uroji kuendeleza uzinzi. Nimeweka kanisa ili watu waendelee kufanya ibada. Badala ya shukuru, ana shukurani huyu. Kwa mchungaji chukua hizi hela.
Hebu lete kwanza ile wewe.
Wewe tulia.
Hebu nisamee mimi basi, hata kama kiwanja wanunua wewe, lakini mimi najenga miaka yote leo hangaika kujenga hii nyumba mpaka watu tuwaje tuishi humu waone kitu kidogo ati.
Jamani, toa matofali yako na hilo jumba lako. Kiwanja ni wape jamani watu wa kanisa. Toa.
We baba wasema mchungaji wewe, si ndio? Hivi angalia watu wote hawa wakaa hapa kwangu mimi, ha? Yeye mwenyewe aishi humu humu, alala humu, aje mama yake alala humu, mama yangu mimi familia izaja zalala humu, zajivunia ati tu sisi tuishi kwa mwanetu au tuishi kwa mke wetu, ha? Lakini sasa yeye atakauza hata huyo atakazaliwa hapa aenda ishi wapi ati?
Mimi nataka kufa. Kwa hiyo nataka niende mbinguni moja kwa moja. Miliki zangu zote watachukua na mimi na mtoto wangu tunaondoka duniani.
Hebu naomba mnisikilize. Kama upo tayari kutoa ili eneo kama sadaka kanisani, naomba ukae uongee na mume wako, mkiridhiana ndio utakuja ufanyeje, utoe sadaka. Mimi siwezi kupokea sadaka ya kitu ambacho kina mgogoro kupeleka kanisani. Hivyo basi, naomba ukae na mmeo, mkae mkubaliane, Kama mkikubaliana mkaridhia, mimi nitakuja nitapokea.
Mchungaji huyu ni shetani, hawezi kukubali ile eneo liende jamani kanisani. Ana majini huyu.
Sikia, sasa mimi naomba niwaache mjadiliane. Ikishindikana sawa, ikikubalika nitakuja nitapokea. Mungu awabariki.
Ile mambo ya hivyo, mtu atakatoa nyumba.
Sio jamani ya waifu tena wewe usiniingilie mambo yako.
Wewe wauzaje nyumba twajenga watu mimi na wewe.
Mchungaji naye sijui ana elimu. Unasikiliza maneno ya watu. Jamani siyaone matakataka yamesimama hapa jamani, achukue kiwanja jamani.
Watu wa nyumba hata kauza nyumba, hebu leta kwanza, leta.
Naomba utoe nyumba yako nibaki na kiwanja changu, tugawane kila mtu cha kwake.
Hayo mambo ya tunafaa kukaa kuzingatia huko, sio hapa.
Kila mtu tugawane cha kwake. Kila mtu tugawane kitu chake.
Haya ya kisheria haya. Leta balaa huyu nini?
Ah, kaka kweli ulikuwa mhaya.
Hivi mume wangu mke wako unamuelewa wewe?
Yule bwana muda mwingine mimi nakuwa nishamzoea hati mambo yake afanye yale.
Yaani huku tunapoelekea huyu mwanamke wako leo anataka kuuza nyumba, na ipo siku atauza nyumba na watu wake walimokuwa ndani, na sio kuuza tu. Mimi tunapoelekea huku ninavyomuona mwanamke wako, ipo siku atakuja kuchoma moto nyumba na watu tumelala humu ndani kabisa. Yaani ninavyokuambia.
Yeye hawezi uza nyumba wala hawezi fanya chochote yule. Mimi namjua yule. Yaani yule apenda kufanya mambo tu ya kukalaisha nafsi wenzake, lakini hawezi kufanya maamuzi yoyote wala kufanya kitendo hawezi yule.
Wewe unamfurahia anavyokalaisha nafsi watu? Kwanza binafsi mimi ananikalaisha kiukweli kabisa, nikwambie. Ananikalaisha. Alafu kitu kingine, mimi sishindwi kumzuru yule, sishindwi kumpiga yule, sishindwi kumfanyia chochote kibaya. Na kwe
Wewe Jeba. Wewe Jeba. Naomba utoke nje uje tuongeze masikio ya mtoto. Njoo tuna milima hapa tuongeze miguu ya mtoto.
hivi hivi
Nimekumisi. Wewe ni mume wangu na mata wapi?
Jeba.
Mwacha kelele bwana wewe.
Msubiri. Hivi huyu mwanamke wako akili zima kweli?
Leo hana akili huyu. Wanataka nini bwana? Hebu toka hapo.
Twende tuongeze, nimekumisi mume wangu muda mrefu.
Yaani mme wangu ninavyokuambia huku tunapoelekea, ipo siku huyu mke wako mtambeba, mtamfunga kamba, mnampeleka Mirembe. Maana anayoyafanya mimi nicheke tu kwa kweli, nashindwa kujizuia. Vitu vya kukasirisha, alafu hapo hapo anakuja anakuletea comedy. Hivi ni comedy sana unajua.
Wewe wamzoea, tunajua katika maisha haya waweza wewe ukawa unatoka nyumbani kwako kila siku nje pale wamkuta chiza kukalaisha, wampiga jiwe aondoka. Watoka tena kesho asubuhi wamkuta nje wampiga jiwe aondoka. Ila siku ukaamka pale yule chizi usimkute, utapata na simanzi. Kwa hiyo hata kama chizi yakawa mlangoni pale kama yanaleta nani fulani tu, ndo binadamu jinsi tulivyo.
Aise. Yaani mimi inabidi tu nicheke kiukweli, nashindwa kumvumilia.
Wale usiwaze.
Nicheke tu maana vitu anavyovifanya ni vya kuchekesha.
Ninaenda.
Wewe nenda, nenda. Nenda, na tena ukiendelea kukaa hapo nakuja kukupiga mawe. Haki ya Mungu tena nakupiga wewe, utanitia kesi wewe. Kabisa ninavyokuambia. Nenda tuache. Kwani nini? Jeba. Nini mke wako hapana.
Chana naye yule, unajua yule afanyaye mambo yani haona wivu. Mama wivu. Haona wivu.
Mshusha bwana. Mimi naomba uondoke. Sasa.
We nawe. Mimi leo nalala huku.
Mimi makelele na mwanamke wako sitaki. Wewe mwenyewe unamjua yule kivurugi wako hapa, atakuja hapa ataanza kupiga makelele na unajua kabisa leo zamu yake. Naomba ujikusanye mme wangu, nenda. Muda unazidi kwenda hapa saizi, mimi makelele sitaki.
Ah bwana, wajua mimi kule hata kama nalala kule, kusema ukweli tena vile sasa hivi napoteza hisia kabisa na yule mtu yani. Yani hata kama nalala kule usiku wa mrefu wallahi na hesabu naangalia paa mimi na hesabu mbao mpaka naona wapi fundi alipokosea kupigilia msumari.
Hapo bwana.
Kweli kweli. Unajua bwana huku kulaha kama kulala huku jue hata kama nalala kule we mbwa ning'ata hao hata siku moja sijawaekewa neti una huku waeka kitundu hiki mimi nalala kwa kitundu huku bwana.
Eti kwa kitundu sasa sikiliza. Hayo maneno yako mimi najua hayataisha leo wala muda gani. Wewe hapa usijisemeshe. Naomba uinuke uende bwana kwa ule mwanamke wako, mimi sitaki makelele Mungu. Nenda.
Wanifukuza kweli?
Rudi tena.
Jamani.
Sasa na wewe naye nini unaingia kwenye chumba cha watoto upigi hodi, ungenikuta sijavaa nguo sijajistiri inakuwaje?
Kwa hiyo uchi wa nani ungekuwa wa ajabu? Uchi wako au uchi wa mume wangu kila siku nauona, au uchi wako setting zinafanana? Uchi gani ungekuwa ni wa ajabu?
Alafu wewe kuwa na adabu, kuwa na heshima. Si unaniona ninachokiongea wewe?
Yaani wewe ndio ushindwe kujiheshimu. Kwani umekaa na mume wangu mpaka siku ya tatu imefika zamu yangu? Nakuuliza wewe je?
Unaona nilichokuwa nakwambia? Hichi ndio nilichokuwa nakwambia, mimi sikitaki. Mimi huyu nitampiga, nitamuumiza, sitaki kesi. Pale nishakwambia.
Wewe usinyoshe kidole, mimi ndo mkubwa.
Inuka, jeba inuka.
Nenda bwana, sina haja. We nenda, sina haja.
Jeba inuka bwana na wewe inuka bwana.
Sasa wake kabulangane.
Nenda bwana, tunakuja.
Amka utuondoke.
Inuka bwana, ondoka, inuka. Mchukue mwanamke wako muondoke, mimi sitaki makelele.
Nenda
Mimi hii kesi sitaki kupigana naye, huyu nitamuumiza. Mimi sishindwe kumfanya chochote.
Keti wapi wewe?
Usinyoshe vidole mpumbavu. Alafu jeba inuka.
bwana wewe.
Inuka, inuka, ondoka, inuka, ondoka na mwanamke wako. Inuka, ondoka na mwanamke wako. Inuka ondoke.
Acha ujinga wewe.
Alafu
Naenda wale basi jamani wale wewe.
ondoka.
Haya twende. Haya twende.
Twende.
Kweli Shazima yani kama
Mbavu.
Na usiruhusu kuja kwenye chumba changu, shetani wewe.
wampeleka Shazima wampeleka Nabii Isa kwa Pilato kweli wewe.
Nenda huko mwangalie vile. Ovyo. Makelele tu ngo. Kwani ningekuwa nataka lale huko si ningemwacha? Mbona nilikuwa nambembeleza aondoke aje kwako huko? We punguani nini?
Saa ngapi? Saa 3. Muda umeenda. Hii kazi na kumeza vidonge hizi. Vidonge vyenyewe vinachelewa kutoka. Vidonge vyenyewe sasa hivi foleni, serikali inahangaika kwa muda, mtoke muda mzuri, lakini kude foleni, sio na nini. Sasa hapa niko peke yangu na njaa naye. Ukimeza vile vinakwangua njaa. Halo?
Halo.
Niambie.
Salama kwema?
Safi.
Ehe, vipi mbona umeondoka bila kuniaga?
Nisikize nikwambie. Huyo mtoto mlee vizuri. Ehe, jambo la pili. Naomba usiwaambie ndugu zako kama mimi nimekugea ukimwi. Kuwa makini.
Kwa ndugu mimi siwezi kusema, lakini kumbuka unatuma hela. Huwa unatuma hela, natakiwa nile nishibe, mimi ninaumwa sana huku.
Na la muhimu zaidi, wewe unaenda kuchukua vidonge hospitali. Afu ukienda hospitali na mtoto huyo mpime, ujue ikoje. Ehe, na ufanye mazoezi, ufanye mazoezi. Mimi hapa nafanya mazoezi mpaka sasa naona niko ngangari. Niko vizuri. Kila siku nafanya mazoezi, asubuhi na jioni, na ufanye mazoezi.
Sawa, nimekuelewa. Mazoezi nafanya, mtoto namwangalia. Vipi na wewe, mbona matumizi hutumi?
Na kuhusu matumizi, mimi kila siku nitakurushia bukubuku. Kila siku ya Mungu nitakurushia bukubuku.
Bukubuku, bukubuku inatosha nini? Kumbuka ninaumwa, natakiwa kula vizuri, mtoto avae, mimi nivae, yani afu niambie 1000, hiyo 1000 inatosha kitu gani?
Inatosha. Wewe hadi dagabichi unasikia na wewe kelele. Ndio hivyo. Kuwa makini. Baadaye. Kufa hatufi. Lakini cha moto tunakiona. Kidonge kangumi. Kweli Mungu mkubwa. Tayari sana. Nende kulala tu. Nende wapi sasa hivi? Genge nitafungua hata baadaye.
Hapo ulipendeza. Kumbe mzuri mwanangu. Mwenyewe kipindi hicho na Na posti zangu tu vitu hapa kwenye mtandao.
Acha, yaani ukafikiri si wewe.
Kilembo.
Kumbe ndio maana mwanangu amechanganyikiwa.
Mama.
Sasa mbona sasa hivi unajiachia?
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam mume wangu. Karibu.
Ah, mwashindaje hapa?
Hapa alhamdulillah tuko poa.
Basi tuko sawa.
Ah, sasa hebu mwambie Tunu aende gengeni sasa. Mama, nilikuwa huko nachelewa chelewa kidogo, lakini naeka mambo sawa, alhamdulillah. Ni mambo yaenda vizuri sasa. Aende Tunu huyu aende gengeni akachukue vitu ili fanye tabaruku ya hapa mchana huu.
Wifi ametoka, sijamwona muda mrefu, sijajua hata ameendaje.
Hayupo, hatoka.
Sijajua mama amemwagiza sasa.
Kwa kweli sijamwagiza popote, ila sijui yuko wapi.
Lakini mama, ili swala anaongea kila siku, lakini waona kama mimi naongea sana ati, eh? Huyu Tunu afanya kuondoka tu hapa, yeye ajiamulia tu kusema aondoke, akaishi nyumbani hapa akashida, akafanya mambo ya hapa na pale, akasaidiana na wifi zake, hapana. Lakini yeye atoka tu aenda zake huko, aenda anaweza kalala hata siku tatu nyumbani, hayupo, haonekani. Lakini mama wewe waichukulia kawaida sana ili swala, lakini si zuri ati wala si jema, eh?
Sasa Jeba, hivi Tunu ni mtoto mdogo. Tunu sasa hivi anajitafutia. Hivi unataka mwanangu hata akitaka kiwembe akuombe wewe, akitaka kwenda kusuka akuombe wewe. Sasa hivi yule ni mtu mzima na akili zake, anajua jema na baya. Kwa hiyo hata akiondoka anaenda kwenye mishemishe zake. Na kweli sasa hivi tunamshukuru Mungu, hatukosi vinyama hapa viudambu udambu mwenzangu, sasa hivi tunajisosomora seti mko wangu. Mwenyewe akiokota huko analeta. Kwa hiyo mwache tu atafute, labda akapata fani yake mwenyewe huko anajiendeleza. Akiona amechelewa analala huko. Kwa hiyo huwezi ukamsumbua mtoto mkubwa kama vile.
Ala. Kwa hiyo wewe mama waona afanya vizuri kabisa hivi, eh? Labda baba nikwambie kitu kimoja kama hujajua, hachafua jina yule. Jina lake la chafuka latamkwa sana huko mtaani, wewe hujui tu. Yule hawa kina 45 hawa boda boda wote wamjua yeye. Boda boda wote karibia boda boda 10 na hawa wana namba zake yeye. Eh? Wasema huyu mimi nakaa pale namsikia tu huyu Tunu hivi Tunu hivi. Lakini wewe waona jambo la kawaida tu, waona zuri tu hivyo. Eh?
Lakini mume wangu, unajua mimi tangu nimekuja hapa sijai kusikia sifa mbovu za wifi hizo, sijui za kuzurura, sijui nini na nini. Mbona mimi sijai kuzisikia, lakini sijakawa namsingizia tu watu.
Wewe wasema tu wallahi, kama mimi wewe ungekuwa wewe waenda kule usingevumilia maneno wasikia. Boda wote wamjua yeye. Wamtaja yeye tu kule jina. Wamsimulia yeye tu. Mimi nasema kama yeye hataka mwanaume alete barua hapa akaolewe, atulie huko nyumbani kwake, lakini siku kunitia aibu mimi sitaki ati mama.
Umemaliza kuongea?
We kawaida yako kama mimi naongea swala la mwanao Tunu, waje juu waona wakasiliko kama vile mimi namnyanyasa sana ati.
Jeba au bodaboda 10 unaoongelea, lazima atatokea mmoja wapo atamuoa naye atafunga ndoa, atakuwa kama wewe, atakaa kwenye ndoa yake. Lakini sasa unavyoanza kumuonea wivu hivi watu watakuelewaje? Si watajua unamtaka dada yako? Watajua unamtaka dada yake, amuache ahangaike, lakini katika hao 10 lazima tu atatokea mmoja atamweka ndani, bwana mwanangu naye ataolewa, atavaa shera.
Ah, kwa hiyo mimi mama wewe waona zuri hili, wamchambue. Kwa hiyo yule wale wamchambue, wakamchambua hasa mpaka toke huyo mmoja akaja kujizolea tatizo ati.
Hayo matusi sasa. Amchambue kivipi? We mbona watoto watu umewachambua, ukaona haitoshi ukaangukia kwa Muhaya, ukamzoa ukamleta ndani, ukamchambua ukamchambua, hatimaye naye ukaona sijui akutoshelezi, ukaanza kumwingilia mtoto wa watu, huyu Shazi kipenzi changu, ukamchambua naye ukamleta ndani, uko naye ndani, na yeye muache achambuliwe. Lakini hao wachambuaji atatokea mmoja tu atampenda, atamweka ndani, naye atakuwa mke wa mtu. Lakini unavyoongea hivyo inadhihirisha wazi unamuonea wivu dada yako. Sio vizuri mwanangu, hebu muache ale raha zake, ndio muda wake. Unataka akalie kaburini? Unataka akafurahie wapi?
La haula quwata. Mama watupa maneno hayo. Lakini mimi nakwambia mama, hapa nyumbani kwangu mimi sitaki. Kama ashindwe yeye aende huko huko ama akapange chumba chake akae huko, lakini aibu mimi nyumbani kwangu sitaki. Sitaki fedheha mimi ati. Ha? Nasema kama pamshinda hapa aondoke.
Basi mume wangu na yeye basi.
Ah, mimi sitaki ujinga ati. Nataka kurudia dhambi hapa mimi nianze kufanya malaya mtu anafanya. Sitaki mimi kama pamshinda hapa nyumbani kwangu atoke ati.
Mimi nimejua mtu umekuja na kitu cha maana, tunakaa tunaongea cha kifamilia. Kumbe mambo yenyewe ya wivu meusi. Ovyo kama mambo yenyewe ndio hivyo. Kaeni wenyewe muongee, mimi sitaki habari zenu.